Msimu ndo unaishia hivi sasa na sherehe za ubingwa hizo mbwembwe zimeelekea wapi sasa hivi?
Kwanza sherehe za ubingwa, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa, wana Yanga tumejipanga vizuri kupokea ubingwa mara 30 kwa kupata ubingwa tena akiwa kiongozi wetu mpya. Sawa, akiwa kiongozi mpya, unaona bana, ambao rais wetu rais, sawa, kapata tena mara nyingine tena, ukiacha ambao kiongozi ambao aliopita mwenyekiti Msola, na yeye alibeba hii mara moja kwa sababu akiwa yeye ndo mtawala, Msola alikuwa mwenyekiti. Huyu akiwa rais wa klabu hii mara ya pili mfululizo, akiwa Engineer Hersi bado anaendeleza na anaendeleza na ubora. Mimi nasema kitu kimoja tu, tujipange kwenye matawi na kwenda kupokea ubingwa wa mara 30 na tujiandae vizuri kwenda kupokea shangwe. Sababu msemaji kasema hivi, yani itakuwa paredi ya aina yake. Kuna vitu vingi. Inawezekana ikawepo ndege juu, unaona bwana inasindikiza safari. Inawezekana ikawepo tukakodi helikopta hata 30 na mabango juu ya wachezaji. Yani inawezekana, unaona bwana, twende kivingine, tusiende tu na mikono mitupu. Twende na vitambaa vile ambao vya Yanga Afrika, bendera, unaona bwana, sakafu zile za kuvaa nini, mabango ya wachezaji, tunaenda kuweka paredi ambao la kusisimua dunia sasa. Sababu tusiende pale na mikono mitupu namna hii, yani oe, sasa hivi sasa tuende kivingine. Ikiwa uongozi umesema unakuja kivingine katika kupiga ile paredi, basi na sisi kwenye matawi tuhamasishane, tutoke katika matawi humu, tuna bendera za Yanga tu kila mmoja wapo. Yaani kama tawi watatoka watu 100, 200, 300, basi wote wana bendera na wote wana picha za wachezaji. Au inabidi twende kivingine, sio tunaenda tu yani ile kila mtu kivyake vyake. Na tukienda kule kupokea ile kombe, basi tuwe na jezi, tuwe na alama, yani kwamba hawa ni Yanga Afrika. Usiende ndio umeenda kule na nguo yako ya nyumbani, umeenda kule nao umeulamba. Ile siku ya kaheka, na kaheka lazima upige jezi kama hivi, unaenda pale na bendera yako oya oya, na picha ya mchezaji oya oya, yani kivingine. Mimi na imani itakuwa story kubwa sana ambayo haijawahi kutokea. Yaani tunaenda kujifunika sisi wenyewe. Kama tulifanya paredi ambayo hata duniani Ulaya hajawahi kufanya ile paredi. Sawa? Kwa maana hiyo tunaenda kujifunika sisi wenyewe tulipoishia pale msimu ule paredi lile. Ina maana tunaenda kupanda juu tena kulifunika paredi lile la msimu uliopita. Maana yake ile paredi itakuwa balaa, ile paredi itakuwa hatari, ile paredi itakuwa yani limevunja historia, ile paredi wachezaji wote hata wa Ulaya wote, kina De Bruyne, kina Haaland, unaona kina Iniesta, kina Xavi wale waliostaafu, yani wataangalia kina Ronaldo, yani wataangalia ile paredi, kina Thierry Henry, yani wataangalia paredi ambayo utasema hii hatari, hii timu gani? Maana yake tu tuhamasishane, twende, haina haja wewe ya kukaa nyumbani. Usiwe mwana Yanga umekaa nyumbani, yaani ubingwa mara 30, wewe unakaa nyumbani tena, umri wa mtu, umeelewa vizuri? Yaani rekodi ya klabu yako, wewe unakaa nyumbani leo unataka uangalie kwenye TV tu, yule nani yule na sio bwana. Twendeni nani airport, njia zote zizibwe. Umeelewa? Njia zote na imani zazibwa. Na mimi naomba kitu kimoja tu. Uongozi wangu naomba. Sawa, wachukue zile ndege helikopta hata 5, 10 ziwe juu zinasindikiza msafara. Yaani itakuwepo story kubwa sana. Unaona chini huku kuna paredi la maana na juu kuna paredi la maana. Sasa hapo ikimpendeza engineer bwana atafuta helikopta tu. Unaona anabandika chata za Yanga zinapepea huko juu. Unaona? Mimi naomba hilo. Kwa maana na imani ndugu mwandishi, kweli paredi itakuwa historia. Na wale wenye feko kwinyo, wenye roho kwa nini na roho mbaya, waandishi wa habari wale kina Jemedari Saidi, kina Jeff Player, unaona bana, wale ambayo wenye roho mbaya sana. Sasa hii itawauma sana, naamini itawauma. Paredi itakuwa la kuvunja rekodi la dunia haijawahi kutokea.